Sababu umenizaa. Lakini namshukuru Mungu zaidi kwa sababu sijarithi hizo akili zako mbovu. Yaani mama, wewe wakwenda kuhamisha mali zako zote, pesa zako zote kumpa mwanaume. Tena mwanaume asieleweka. Afadhali angekuwa eleweki peke yake. Asiye kujali wala kukuthamini hata hivi. Wakati sisi watoto wako wa kuwazaa tupo hai. Dunia ni ndogo sana mama. Usidhani watu hawana taarifa za huu ujinga unaofanya, na usidhani kama sisi tusingepata taarifa za huu uozo wako unaofanya. Yaani mama, badala ya kukaa kujenga maisha ya watoto wako, sisi unaenda kufikiria mapenzi ya kuongana na umri huo. Seriously?
Jackie, acha kunivunjia heshima na acha kunitukana.
Sidhani kama nimekutukana mama. Sija kutukana na unajua siwezi kufanya hivyo. Lakini ningepata nafasi ya kufanya hivyo, nadhani ningekutukana. Kwa uozo unaofanya, ningekuogesha mvua ya matusi. Left, right, center. In fact, umeni surprise.
Unajua kijana wangu nakuamini sana. Sasa jambo dogo kama hivi nikushindaje?
Ni kweli, lakini nimemkuta kalewa sana. Alafu taarifa za ushindi wetu anazo. Kwa hiyo mimi nahisi ni sababu ambayo imemfanya ajipongeze mwenyewe.
Unajua Janet ana msimamo wa ajabu sana. Lakini hapa nyumbani kwake atarudi tu. Hana pa kukimbilia.
Kweli kabisa. Lakini Janet sasa hivi ni mtu mzima mzee. Kwa nini usimpe nafasi naye akafanya anachojisikia yeye akawa na amani na moyo wake?
Vizuri. Basi karibu tusherehekee.
Asante mzee.
Damien yuko salama?
Yuko salama, kwani vipi?
Halo? Ndio. Nani? Wapi? Aya, sawa, sawa. Sawa, tunakuja.
Kuna usalama kweli hapa?